Aziz Ki alipata pigo katika dimba la Mkapa, alichomolewa simu bwana. Bwana kiungo analalamika bwana, simu imeenda. Vijana mashabiki wa soka wamemuibia simu bwana Stephane Aziz Ki. Ki kapata pigo ndugu yangu.
Lazima tukiri wazi hilo jambo. Jambo hilo lilikuwa jambo la kiungwana, ni jambo ambalo linaweza kufanywa na nchi nyingine lakini sio kwa nchi ya Tanzania. Lakini lazima tuseme tunalaani sana vitendo ambavyo amefanywa Stephane Aziz Ki. Na watu tunawalaani ni mashabiki wa watani zetu. Watani zetu jambo mnalofanya tunalilaani sana. Tunakaa pamoja, tunakula pamoja, lakini hatujawahi kuwafanyia jambo ovu kama hili. Lakini kwa kuwa kama mnavyosema ubaya ni ubora, leo mmedhihirisha ubaya wenu. Leo watani mnatoka kifua mbele kwenda kumnyang'anya mchezaji mkubwa simu, kwenda kumnyang'anya mchezaji ambaye amekwenda kuweka profile ya ligi nzima msimu uliomalizika, kwenda kumnyang'anya mchezaji ambaye bara zima la Afrika linamuongelea kama icon kwa sasa. Jambo la nani sana, na tunalaani sana ile jambo. Na mimi niseme tunaiomba sana serikali kupitia meneja wa ule uwanja. Uwanja una sisi kamera. Hawa watu waliofanya tukio sisi tunawajua. Hawa watu wamevaa jezi za, kwa nini tusionyeshwe?
Dossa. Ndio kwamba Stephane Aziz Ki jana katika mchezo wa Stars dhidi ya Guinea, Stars anaibuka na ushindi. Simu iliyokuwa imeibiwa pale, mtu analalamika ni mashabiki wa Simba wamehusika.
Nimesema walioiba simu ya Stephane Aziz Ki ni mashabiki wa Makolo au watani zetu.
Dossa, umejuaje na una uhakika gani?
Mimi si nilikuwepo. Wewe ulikuwepo hujakuwepo? Wewe ulikuwepo hujakuwepo?
Nilikuwepo.
Kwenye ile tukio ulikuwepo hujakuwepo? Sasa kataa kwamba wale walioiba ile simu sio watu wa Simba.
Niko nashangaa tu mtu analalamika simu yake.
Kataa kama wale walioiba ile simu sio watu wa upande wa pili. Kataa.
Sasa kwa nini wamuibie Stephane Aziz Ki?
Wamekosa ungwana, wamekosa utu.
Kwanza kuna nini mpaka aibiwe?
Ndio maana nimesema sisi tunalaani vikali sana tukio ambalo wamelifanya watani zetu. Ni jambo ambalo halimridhishi kila mtu. Ni jambo ambalo limetushushia hadhi sisi kama Watanzania siku ya jana. Jana uwanjani palikuwa zaidi ya watu 100,000 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wengine wakiwa ndani, wengine wakiwa nje. Sisi kama Watanzania tulikuwa tuna furaha baada ya timu yetu kufuzu mashindano ya AFCON 2025. Lakini huku nyuma watu wachache wenye nia mbaya na timu zetu, wenye nia mbaya na nchi zetu wamekwenda kufanya tukio ambalo halistahili kufanywa nchini, halistahili kufanywa nchi za Cuba. Wamekwenda kumnyang'anya star wa nchi, wamekwenda kumnyang'anya MVP wa ligi, wamekwenda kumnyang'anya top scorer wa nchi yetu Stephane Aziz Ki. Jambo ambalo sisi kama wanayanga tunalilani sana ile jambo, na naamini hao watu watapatikana muda sio mrefu.
Sije ikawa na Yanga wale baada ya kuona kijana performance haiko vizuri, hairidhishi, wakaona ngoja tumchukulie simu yake, labda hii simu itakuwa inasababisha kuna vitu vitu. Sije ikawa na Yanga wale wameamua kufanya hicho kitu.
Nimesema mimi nalaani vikali tukio ambalo wamefanya watani zetu. Mtu mwenye maarifa, mtu mwenye akili hawezi kufanya jambo baya kama lile. Uwanja una watu zaidi ya 100,000. Wewe unajitoa kimasomaso unakwenda kupora simu, maana yake ni nini? Maana yake ulikuwa unataka kuuliwa. Na bahati mbaya sisi kama wanayanga jana roho zetu zilikuwa safi baada ya timu yetu kufuzu mashindano ya nini? Ya AFCON. Sisi kama Watanzania tulikuwa tuna huzuni baada ya matukio yaliyotokea juzi Kariakoo. Baada ya kuwa tunaomboleza kwa siku tatu, tumeona siku ya jana kupitia Taifa twende tukasherekee, na bahati njema Simon Msuva kupitia na wenzako wamekwenda kutupa furaha kama nchi. Leo watu wachache, watu wenye nia ovu, watani zetu wamekwenda kumpora simu Stephane Aziz Ki. Tunawalani.
Lakini uwanja ulijaa, ulikuwa mashabiki wa vilabu vingi, iweje wa Simba ndo wakamwibia simu Stephane Aziz Ki?
Nimesema
Na kati pale kulikuwa na mashabiki wa Yanga, wa Azam na vilabu vingine.
ngoja ngoja, yani mlevi hata awe amelewa namna gani, lakini anaweza akamtukana baba yake. Mlevi hata awe amelewa namna gani hawezi kusahau nyumbani kwake
Kwa hiyo wa Yanga hizo kumuibia mchezaji wake.
hata kidogo, hata kidogo. Sisi kama wanayanga tunalaani vikali sana ile jambo.
Na tunaiomba serikali ifanye uchunguzi kutokana na Stephane Aziz Ki anailipa nchi kwa mwezi zaidi ya milioni 7
Kodi.
kodi. Stephane Aziz Ki amekuwa vivutio kwa nchi. Leo Stephane Aziz Ki amekuwa ni chachu ni wachezaji wengine wakubwa kuja kucheza kwenye ligi yetu. Nyie watani mnafunga vitambaa, mnavaa ngozi ya chui, mnakwenda kumpora star simu. Maana yake ni nini? Wanahitaji vita. Maana yake wanahitaji nini? Vita. Lakini kama wao wameamua ubaya, na sisi tunadumu na ubaya wao.
Sasa mtafanya ubaya gani na simu ishaenda?
Sisi ni people. Sisi ni nini? Ni people. Sisi sio milima. Kawaambie watani, sisi sio nini? Tutakutana.
Kwa wenyewe mnapanga shambulizi mkamuibie Makambo.
Bato, nimesema sisi sio people.
Kuna
Sisi sio milima. Waambie watani tutakutana. Kwa hiyo walichokifanya sisi tutalipa.
mtalipa vipi?
Tutalipa kwa njia yoyote. Mungu anasema kisasi ni haki, tutawalipa watani.
Kwa wananchi mmepaniki kabisa.
Sana.
Ile mmeumia.
Watani tutawalipa.
Sasa kijana kwa na haha.
Nimesema kisasi ni haki. Ukisoma Taurati, ukisoma Injili, Zaburi, wanakuambia kisasi ni nini? Haki. Sisi kama wana Yanga tutalipa kitendo alichokifanya watani.
Mpaka umewapania watani zako Dossa.
Sijawapania, ni jambo la aibu, ni jambo la fedhea, ni jambo ambalo lilifanywa na watu wengine, nchi za kama za Cuba, nchi ambazo zinakosa ubinadamu. Sio sisi wa Tanzania ambao tumetawaliwa na amani, ambao amani imesimamiwa na nani? Na mwanamama Rais Samia Suluhu Hassan. Wao wanataka kuharibu amani. Sisi kama wana Yanga, sisi kama wananchi tutalipa kile kitendo.
Bwana Al Hilal bado siku 6 wanatua Bongo. Hii ni tishio. Hawa jamaa wamedhamiria nini? Hawa wanaonekana kama kuna kitu wamekidhamiria. Yaani siku 6 bado mchezo dhidi ya Yanga kwa bingwa barani Afrika. Mnatua. Mnataka wazoee kitu gani? Bwana jamaa kama wamewapania hivi.
Mimi niseme tena, niwaambie Al Hilal, karibuni katika nchi ya mama. Karibuni katika nchi ya mama. Mama ambaye ametawaliwa na utu na ukarimu. Tunawaambia sisi kama Watanzania hakuna kitu chochote tutakachowapa Al Hilal zaidi ya amani. Hatutowafanyia figisu, hatutowadhuru, hatutowakera, lakini tunawahakikishia ndani ya dakika 90 tutauana. Ndani ya dakika 90 tutafanyaje? Sisi tunajua mpango kazi wa Al Hilal.
Mtupe Dossa. Mpango kazi upo unaujua.
Bato, nisikilize. Mimi niliwahi kukuambia Al Hilal ni tawi la Simba.
Eh?
Hey. Unakataa?
Tawi la Simba.
Unakataa?
Na ukaniambia tena Ibenge mwanachama wa Simba.
Utakataa? Nani atakataa hapa kwamba Ibenge sio mwanachama, sio shabiki wa Simba Sport Club? Ibenge anapata ujasiri gani wa kusema kwamba kwenye nchi ya Tanzania timu bora ni Simba? Maana yake ni nini? Maana yake amewekewa mkakati na Simba kuhakikisha wao wanatufunga hapa.
Kuna jamaa mmesikia ananipa za ndani, ananiambia hata Al Hilal unavyoona mazoezi yao wanaenda kufanyia Mo Arena, uwanja wa Simba.
Ndio maana sisi tukasema mpango kazi wa Simba, mpango kazi na Al Hilal sisi tunaujua. Viongozi wetu wakisimamiwa na Engineer Hersi wameshaushtukizia mtego. Sisi kama wananchi, sisi kama wanayanga tunawaambia Al Hilal, sisi sio milima, sisi sio people. Tutafanyaje? Tarehe 26.
Mapema leo nakwambia leo saa kwenye mida kama ya saa 7 saa 6 hivi usiku Al Hilal wako uwanja wa ndege pale washaingia.
Tarehe 26
Sasa mimi najiuliza jamaa inakuwaje? Sasa tumezoea mechi kama hizi mtu unaenda leo na kaa siku 2 mechi, lakini siku 6 ndugu yangu. Jamaa kama
Bato, mimi nina ushahidi. Al Hilal wamepokelewa na Simba. Al Hilal wamepewa hoteli inaitwa Golden Tulip na Simba. Na kuna mpango mkakati Al Hilal kutolewa hapo walipo kupelekwa Mo Arena kufanya mazoezi.
Sasa shida yote nini? Chanzo nini mpaka iwe hivi?
Simba hawa hawataki amani, wana Simba.
Hawataki amani. Na sisi tunasema kama mbwa iwe,
Mbwai.
kama vita iwe, tusubiri dakika 90.
Vita. Kama vita iwe vita, wasubiri dakika 90. Ni Dossa mwananchi, shabiki wa Yanga kindakindaki. Nimezungumza naye vitu vingi, kubwa zaidi yeye kwa upande wake anakuambia kwamba wana Simba ndio wamemuibia simu Stephane Aziz Ki. Sasa huyu Dossa sijui kuna kitu gani anakitafuta kwa wana Simba, lakini amezungumza hivyo. Lakini tumezugusia pia kwa upande wa Al Hilal ambao usiku wa kuamkia leo walikuwa wa kwanza kufika, yani mapema wanakuambia wamefika nchini. Dose, mimi nadhani tutakutana station, tutazungumza mengi zaidi. Kuna mengi zaidi tutazungumza.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Au kuna mechi ya
Mimi nikukaribishe sana ndugu yangu Battle. Najua unafanya kazi kubwa sana.